Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo tunaenda kuangalia tabia kuu 6 za kila siku zitakazokufanya ufanikiwe sana, au tabia kuu 6 ambazo zimewafanya watu wengi wafanikiwe. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni kitu kinachotabirika. Mafanikio sio mchezo ambao ni unatokea tu bila mipango. Watu wengi wanahisi kwamba kuna watu wamepangwa kufanikiwa na wengine hawajapangwa kufanikiwa. Lakini pia kuna watu wanahisi kwamba kufanikiwa ni kitu ambacho unalala alafu unaamka tu umefanikiwa, au wengine wanahisi kwamba kufanikiwa ni bahati. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kufanikiwa ni mipango, ni maamuzi, lakini ni kitu ambacho unaweza ukipange kiwe na kitokee. Watu ambao hawajafanikiwa wao hawajaamua kufanikiwa, lakini ukiamua leo kufanikiwa utafanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Sasa haya mambo 6 ni mambo ambayo huwa yanafanywa na watu waliofanikiwa sana hapa duniani, ambayo na wewe ukianza kuyafanya kila siku, au tabia hizi ukianza kuzifanya kila siku, utaanza kubadili historia ya maisha yako. Kumbuka, mafanikio yoyote ni tabia na nidhamu. Ukijikuta kwamba tabia haiendani na nidhamu binafsi, ina maana itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tabia ya kwanza ya watu waliofanikiwa sana wakawa watu wakuu hapa duniani ni nidhamu binafsi. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mtu mkuu, lazima tengeneza msingi wa nidhamu, kwamba lazima niwe na nidhamu kwenye fedha, niwe na nidhamu kwenye mazingira nayoyapita, niwe na nidhamu kwenye watu nao interact nao, niwe na nidhamu kwenye maamuzi nayoyachukua, niwe na nidhamu kwenye process nzima ya maisha yangu. Kuna watu hawana nidhamu ya kumtafuta Mungu, kuna watu hawana nidhamu ya kusoma vitabu, kuna watu hawana nidhamu ya kufuatilia mafundisho sahihi, kuna watu hawana nidhamu ya kuepuka watu wasio sahihi, kuna watu hawana nidhamu ya kujinoa na kunoa uwezo wao. Kumbuka, ili ufanikiwe lazima upackage maisha yako kwa ajili ya mafanikio. Ni ujuzi gani utaupata? Ni kipawa gani utaanza kukifanyia kazi? Ni mambo gani na ni hatua gani na ni watu gani muhimu utaweka kwenye maisha ambao wataweza kukutrigger ili na wewe uweze kufanikiwa. Ndio maana huwa tunasema kwamba nioneshe marafiki zako alafu nitakuonesha wewe una pesa kiasi gani au wewe ni mtu gani hapa duniani. Kwa hiyo the way you associate, wale watu unao associate nao wanaweza kuwa na impact kubwa. Mambo unayojifunza, watu unaojifunza kwao wana impact kubwa, either ya kukupandisha au kukushusha na kukata tamaa hapa duniani. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukifanye, ambacho ni cha msingi, tengeneza malengo ya kila siku. Set daily goals. Malengo yako ni nini ya kila siku? Ni kitu gani unataka ukifanikishe kila siku? Je, unataka ufanye biashara fulani au uandike vitabu fulani au usome kitu fulani au utengeneze kiwango fulani cha fedha? Malengo unayojiwekea ndo yanaweza kudetermine wewe unahitaji kufanikiwa kwa kiasi gani. Ukiweka malengo makubwa ambayo umeshatengeneza ukayachana chana kila siku kuhakikisha kwamba unafanya kitu cha msingi cha muhimu kwenye lile lengo kuu, ina maana ni rahisi sana kufanikiwa. Kumbuka, unaweza uwe na lengo kubwa sana lakini huwezi ukalitimiza kwa siku moja. Unachotakiwa ni kuwa tayari kila siku kugawagawa malengo madogo madogo ya kufanikisha. Na ukijikuta kwamba siku inapita na haujafanikisha lile lengo dogo kwenye lile lengo kubwa, ina maana ni ngumu sana kufikia yale malengo yako. Lakini kitu cha tatu cha msingi, lazima uweke vipaumbele na tengeneza matokeo unayoyahitaji kwenye maisha. Kumbuka, matokeo ni matokeo utakayoyapata ni matokeo ya vipaumbele utakavyoviweka kwenye maisha yako. Matokeo unayoyahitaji kwenye maisha yanategemea na vipaumbele utakavyovitanguliza kwenye maisha.
Huwezi ukawa unahitaji kufanikiwa alafu vipaumbele ulivyoviweka kwenye maisha si vya mafanikio, labda ni vya kuspendi pesa, labda ni vya starehe au ni vya tabia ambazo hazifai. Kwa hiyo ili uweze kufika lile lengo kubwa lenye mafanikio makubwa, lazima weka vipaumbele, set priorities kwa vitu vya msingi. Una mambo mengi sawa ya kufanya, lakini ni yapi ya msingi? Yatafute, yapangie kazi na uweze kuyafanyia kazi. Lakini kitu cha nne, pumzika vya kutosha. Pumzika vya kutosha. Kumbuka afya, chakula cha kizuri, lakini kupumzika vya kutosha kutakupa afya njema, ili uweze kuwa ni fanisi kwenye maamuzi, uwe ni fanisi kwenye matendo, uwe ni fanisi kwenye kuchukua hatua kubwa kwenye maisha. Unahitaji afya. Kuna watu leo kwa sababu ya kukosa afya njema wameshindwa kufanya kazi, wameshindwa kujituma, wameshindwa kupambana, wamekata tamaa, wamechoka, hawawezi wakafanya. Ndio maana unaweza uwe na pesa nyingi au uwe na makampuni mengi, the way afya inavyozorota na kila kitu kinaondoka. Kumbuka kuna mwandishi mmoja na mvumbuzi mmoja anaitwa Steve Jobs. Yeye mbali na kuwa bilionea, lakini alikuja kufa kwa kansa. Lakini chukulia mfano tu Elisha kwenye maandiko matakatifu, akiwa ni mtumishi mkubwa akaja akafa kwa magonjwa. Kwa hiyo unapokufa au unapougua, ina maana unapunguza ule ufanisi na unaweza uondoke kabla ya wakati wako. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia, I mean cha tano cha kuzingatiwa, lazima uwe ni mtu wa watu. Jua mahitaji ya watu na matatizo ya watu ili uyatatue. Kumbuka hakuna pesa itapatikana bila kutatua matatizo ya watu. Kwa kasi yako ya kutafuta matatizo, kasi yako ya kuangalia opportunities kwa kila changamoto, kasi yako ya kuangalia fursa kwa kila kikwazo kinachotokea kwenye maisha ya watu, ndipo na wewe utaweza kufanikiwa. Kumbuka, hauwezi ukaendeleza maisha yako ukaimprove ukawa mtu mkuu ukabadili historia ya maisha yako kama maisha ya watu hujafanikisha. Ili ufanikiwe, lazima upambane kufanikisha maisha ya watu wengi. Watu waliofanikiwa wakawa watu wakuu, wakabadili historia ya maisha yao, ina maana wame make a big impact, wameleta matokeo makubwa kwenye maisha ya watu. Sasa lazima uanze kuchunguza watu au jamii inayokuzunguka ina matatizo gani, inapitia changamoto gani, inapitia vikwazo gani, ina wasiwasi kwenye nini, ina hofu kwenye nini, ina vikwazo kwenye nini. Ukishagundua basi chukua tatizo mojawapo, alafu litatulie tatizo au watatulie tatizo. Kupitia kuwatatulia tatizo kubwa utapata pesa kubwa. Kutatua tatizo dogo unapata pesa kidogo. Ukitatua matatizo ya watu wengi utapata pesa ya watu wengi. Ukitatua matatizo ya watu kidogo utapata pesa ya watu kidogo. Ukitatua matatizo ya kitaifa au kimataifa utapata pesa ya kitaifa au kimataifa. Lakini usipotatua, ina maana moja kwa moja utaishi maskini hapa duniani. Lakini cha sita na cha mwisho, lazima uwe mkweli, be honest, integrity. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa, wameshindwa kuaminiwa kwa sababu hawajawa wakweli. Ili watu wakuamini, wawe tayari kufanya biashara na wewe, ili watu wakutegemee, ili waweze kuwekeza kwako, ili waweze kukupa pesa yao, ili waweze kukuruhusu utatue matatizo yao, lazima ujenge honesty. Jenga ukweli, jenga uaminifu. Maisha ya watu wengi hapa duniani yamepotea, yamepoteana kwa sababu si waaminifu. Si waaminifu kwa watu, si waaminifu kwa Mungu, si waaminifu kwenye kila wanachokifanya. Leo ukijifunza kuwa mwaminifu, ina maana utaaminika na utaweza kutengeneza pesa nyingi na kupendwa na kila mtu. Maisha yote ya mafanikio yanahitaji haya mambo sita. Unapoyafanyia kazi leo ukaweka kwenye maisha yako, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mungu atakuwa upande wako na kukusaidia. Cha kwanza nimekuambia, tengeneza malengo ya kila siku, set daily goals. Cha pili, weka vipaumbele, tengeneza matokeo au result oriented priorities. Cha tatu nimesema pumzika vya kutosha ili uweze kutengeneza afya, lakini pia ule chakula kizuri. Lakini cha nne nimesema kuwa mtu wa watu. Kumbuka, unapotatua matatizo ya watu na wewe ndipo unapata pesa. Lakini cha tano, kuwa mkweli, be honest for what you do. Kuwa mkweli kwa kila kitu unachokifanya na uwe mwaminifu. Cha sita, tengeneza nidhamu binafsi. Watu wa Mungu, nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yetu, Lakini pia nataka nikwambie kwamba sasa tuna vitabu 15 vipo sokoni. Kuna vitabu vya imani, kuna vitabu vya mahusiano, kuna vitabu vya maendeleo binafsi na utajiri na mafanikio. Lakini pia tunatoa ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, lakini pia tunatoa ushauri juu ya mafanikio binafsi na ya kiuchumi. Chochote kile unachokihitaji kwenye maisha tuna majibu yake. Inawezekana unapitia changamoto, unapitia vikwazo, umekata tamaa, maisha hayaendi, mahusiano hayaendi, uchumi hauendi, imani haiendi, mambo yamebadilika, hayafai kabisa. Usiache kututafuta. Mamilioni ya watu wamepokea ushauri kutoka kwetu, wamebadili historia za maisha yao, wamesoma vitabu vyetu, leo wamekuwa watu wakuu hapa duniani. Wengine mahusiano yao yamekuwa vizuri, wengine wamepata ndoa Christ. Maisha ya watu wengi tunaya impact kwa kiasi kikubwa sana. Ni wewe tu umebaki kuchukua vitabu vyetu, lakini pia na kuchukua ushauri wetu. Mungu akulinde na akupa kibali kuliko kawaida, akupe kibali na neema, ukastawi, ukachukue maarifa, ukawa mtu mkuu. Kumbuka maandiko yanasemaje. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tumeyaleta kwa ajili yako, hautoangamia, utastawi na kuwa nyota na kubarikiwa kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.